Leo unaanza kusamanisha, kwani binadamu unaweza kumsamanisha na ng'ombe? Mtu ana ng'ombe labda 2000 polini huko, ana ng'ombe 3000, 5000 polini, ana ng'ombe 200. Kijana wake amechunga ng'ombe zaidi ya miaka kadhaa, anataka kuoa, leo kumtolea ng'ombe 20 kwani ni dhambi? Uliita nule nsukuma afu kisukuma ukamanile, ina maana wewe ule ntungu wa maruga kaba mno.
Na mtazamaji wa Mkuti TV, nikukaribishe kabisa katika kipindi chako pendwa cha utamaduni, na mimi ni mtangazaji wako Laurent Corneli. Lakini nikukumbushe kitu kimoja tu, kama ukitaka kuwa wa kwanza kupata information usisahau kushare, kusubscribe, kucomment na kulike ili kuboresha huduma zetu, kwa sababu comment yako ni mchango mkubwa kwetu. Lakini pia ukishare inasaidia kufika sehemu fulani na fulani, lakini kusubscribe kama nilivyokuambia, unaweza ukawa wa kwanza kupata information zinazokuwa zinaendelea katika Mkuti TV. Mimi ni mtangazaji wako Laurent Corneli, na leo nitakuwa nakuletea mambo mbalimbali ya kiutamaduni. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu niliyomwalika leo. Utaweza kupata taarifa mbalimbali na usiyojua mengi ndani ya Mkuti TV. Kama nilivyokuambia, sitakuwa peke yangu leo, nitakuwa na mgeni wangu na ataeleza mambo mbalimbali. Unajua masuala ya utamaduni Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Kwa hiyo kila kabila unakutana na utamaduni wake. Katika masuala ya utamaduni tuna mambo mengi sana. Utakuta masuala ya kula, masuala ya kuvaa, nyimbo, ndoa na vitu vingine vingi ikiwemo matambiko, japo kwa sababu ya utandawazi unavyoendelea naona vinapungua, lakini havijaisha kabisa kwa baadhi ya tamaduni zetu. Mfano mzuri wa Masai na wengine wengi. Lakini ningependa sasa ni mpe nafasi ya kuongea mgeni wangu niliyomwalika leo hapa, akwambie yeye ni nani, ni mtu aina gani na nini kinaendelea katika kipindi cha utamaduni katika Mkuti TV. Habari yako?
Bwana,
Za harakati.
tunamshukuru Mungu. Harakati hivyo hivyo tunaenda mdogo mdogo, tunashukuru Mungu.
Ndiyo, mtazamaji wa Mkuti TV naamini anatamani sana kufahamu we ni nani kwa majina, ni mtu wa wapi na leo unatuelezea kuhusiana na nini?
Mimi kwa majina naitwa Peter Edward Nambo na ni mzaliwa wa Kahama.
Mzaliwa wa Kahama.
Ndio. Kahama.
Kule Kahama sasa tunafahamu zamani ilikuwa bado haijaanza kujitegemea, ilikuwa ni Shinyanga.
Ndio. Mpaka sasa hivi ni Shinyanga. Mpaka sasa hivi ni Shinyanga. Tofauti yake ni kwamba ni mji ambao unakuwa haraka na imetoka kuwa halmashauri ya mji, sasa hivi ni manispaa. Ndio tofauti yake labda ni hivyo, lakini bado iko kwenye mkoa wa Shinyanga, bado haijajitegemea kimkoa
Bado haijajitegemea kimkoa, lakini umesema ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana.
kwa kasi sana.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Ni Msukuma wa Kahama.
Msukuma wa Kahama. Ni Msukuma wa Kahama.
Kahama.
Yani Msukuma wa Kahama. Kwa sababu unapozungumzia Wasukuma tumegawanyika.
Kama makabila mengine yanavyogawanyika kama lugha,
Ina maana ni kwamba ina maana katika matamshi tunakuwa tunajua kabisa huyu aliyezungumza huyu atakuwa ni mtu wa Bariadi, za huyu aliyezungumza labda ni mtu wa Tabora Mnyamwezi, au aliyezungumza ni mtu wa Magharibi huko kuna Wasumbwa. Tunasikilizana. Tunasikilizana. Anaweza kazungumza Msukuma wa Mwanza nikajua kabisa huyu anayezungumza naye ni Msukuma wa Mwanza. Nafikiri tofauti yake ni hivyo tu, lakini tunasikilizana, lakini kunakuwa na tofauti katika matamshi na akiongea, yani akiyazungumza ladha yake, yani ya maongezi, yani lafudhi inakuwa ni
kwa hiyo zinakuwa zinatofautiana kutokana na huyu na mwingine, si ndio?
lakini tunakuwa tunajua kabisa ni wamoja.
Nadhani mtazamaji wa Mkuti TV anatamani sana kufahamu hizo tamaduni zinakuwa zinatofautiana katika nyanja gani. Unajua tamaduni zimegawanyika katika aina nyingi, katika masuala ya kula kama nilivyosema mwanzo, katika masuala ya kuvaa na masuala mengine ya ndoa na vitu vingine. Nyie tamaduni zenu zimegawanyikaje labda?
Tuchukulie labda kwa sisi watu wa Kahama, mfano upande wa nini, labda unatuchukulie labda kama kwenye vyakula, chakula chetu kikuu ni ugali.
Ni tofauti na
Lakini tofauti ya watu wa Kahama na Wasukuma labda wa mkoani huko Shinyanga mpaka Bariadi huko na sehemu za ukanda wa kanda ya Ziwa, yani tusemee kwamba hiyo sehemu tuchukulie kwamba wilaya kama za Sengerema na sehemu zingine kule, ina maana watu wa Kahama wanakula, wanakoboa.
Mfano kama ugali wanakoboa mahindi, unaona, wakishakoboa wanaosha, wanaanika, wanaenda kusaga.
Ehe, wenyewe wanakoboa mahindi umesema, wanaosha na wanaanika. Kwa nyinyi inakuwaje?
Kwa sisi ndio inakuwa hivyo.
Aha. Kwa wengine huenda tamaduni za Wasukuma wenzako wa jamii zingine umeweza kutembelea tembelea, unaweza ukaelezea na jamii zingine inakuwaje baadhi?
Mfano kama upande wa Bariadi Bariadi huko na sehemu za Kishapu Kishapu wanakula dona.
Kama ulivyotuambia hapa swala la vyakula, watu wanakuwa wanaamini vyakula vya namna fulani, wanaamini hichi ndio kina nguvu, au wengine wanakuwa na imani zao binafsi. Sasa unajua katika utamaduni makabila tofauti tofauti kunakuwa na maswala ya ngoma au michezo ile ya asili katika maisha yao ya kila siku. Nyie kwa upande wa ngoma zenu zinaitwa ngoma gani na zinakuwaje? Labda tuelezee hapa.
Unajua bwana, kwanza unapozungumzia Wasukuma ni uwanja mpana. Ina maana unakuta kila ukanda wanakuwa na aina yao ya ngoma, japokuwa baadaye ziliunganika. Lakini mfano nichukulie mfano kanda ya Shinyanga huko Bariadi walikuwepo kina Mwakanundo, ngoma yao ilikuwa inaitwa Wigasha. Unaona wao wanacheza wamekaa. Lakini ukija sehemu za ukiingia Kishapu Kishapu huko kulikuwa na ngoma inaitwa Gobogobo. Unaona kulikuwa na wanaitwa Wagoyangi, Wanunguli, unaona kulikuwa na ngoma nyingi. Kulikuwa na beni ambayo ilikuja ikachukua ikaleta mpaka tuseme kwamba ikatoka kwenye ngoma kufurahishana mpaka ikaingia kwenye ngoma kipato. Ina maana zamani malenga na malenga walikuwa wanashindanishwa, unaona, aidha kwamba kijiji fulani kina malenga na kijiji fulani kina malenga, wanashindanishwa wale malenga kwamba nani zaidi
Hapo kama ulivyotuambia ngoma zamani ilikuwa inatumika kama burudani, lakini ikaja kutumika kama burudani na kipato kama mziki wa sasa hivi unavyolipa eh.
burudani na kipato. Kama mziki. Na maana baadaye walikuwa wanacheza, tulikuwa tunakubaliana kwamba bwana, sisi malenga wetu ataenda sehemu fulani, unaona, kushindana na fulani kwamba analeta barua. Unaona, mfano kama hapa tuko wapi? Tuko Dodoma. Wapi tuko hapa? Tuko Dodoma, si ndio?
Ndio.
Kwamba malenga wa hapa Dodoma mjini anaenda kushindana, anapeleka barua ashindane na malenga aliyoko Kondoa.
Na kipato kilikuwa kinaingia vizuri sana katika mshindi.
Kipindi kile sasa, subiri sasa, kabla haijaja kwenye kipato sasa. Kipindi kile ataenda, watakaowajibika kuwahudumia kila kitu ni watu wa Kondoa. Kwa ina maana barua ikubali kwamba tumekubali malenga aje, washindanishwe. Watakaa siku 14, gharama za kuwalisha na nini watu wa Kondoa ndio watashughulikia. Lakini baada ya hapo zilitoka ngoma zile, zikaja ngoma sasa ambazo ni za kuitwa. Tajiri anapatikana sasa hivi, kama mnaita nani? Mnaita watu gani hawa? Sponsor nani? Nani? Yani kwamba mdhamini wa pambano anaitwaje? Mnamhitaji kwa sasa?
Ndio hivyo, atakuwa ni ana manager huenda au sponsor kisimo cha wewe.
Mnamuita nani? Mfadhili, promoter. Unaona? Promoter kwamba bwana kama tuchukulie leo kuna wasanii mnamuita sijui nani kina nani hawa, chukulie labda kama Alikiba, si ndio?
Ndio.
Huku Mondi, kwamba nyinyi si mnakuwa kwenye mitandao ya kijamii sijui nini, kuna misuguano migusano na nini, unaona bwana. Sasa sponsor amepatikana, linaenda kutafutwa eneo, unaona. Hawa si ni wasanii wakubwa sana. Mondi ni msanii mkubwa sana, Alikiba msanii mkubwa sana. Sasa leo tujue nani zaidi, tunawakutanisha wapi? Linatafutwa eneo ambalo ni la wazi, lina mita hata mita, tuchukulie mita labda elfu, urefu wa mita 300 au 400, si ndio? Wanaitwa sasa, wewe Mondi utakuwa kule, Alikiba utakuwa kule na jukwaa lako, pigeni mziki tuone watu wataenda wapi. Unaona, kwa muda wa masaa 4 au 5 tuone nani ameshikilia watu sasa. Baada ya hapo mshindi anapelekewa nini? Zawadi yake, tuchukulie kama ni kombe. Sasa hivi mnaita kombe, zamani ilikuwa ni bendera inaangushwa na inapelekwa kule. Baada ya hapo, kama sasa kama ulikuwa unashindania labda milioni kadhaa, unaona bwana, mshindi wa kwanza atapewa, na hata yule aliyekosa na yeye hawezi akaondoka hivyo, na yeye hata Nafikiri utata
Tafutwa jasho kisemo cha vijana wa sasa hivi.
atapata jasho, swadapta kabisa, wanasema kifuta jasho. Unaona, lakini sisi ndio ilikuwa hivyo, walikuwepo malenga kweli, ilikuwa wachezaji wanaweza wanacheza hapa, ataitwa huko, ataitwa huko. Ilikuwa ni hivyo, walikuwepo kina Tagala, Mwanagandila, kina Mgote, unaona malenga ambao walikuwa ni wakubwa na sio mchezo kweli, walikuwa ni ngoma zinachezwa kweli na watu wanafurahi na kamati ya ufundi inafanyika kweli, na usipofanya unani kufa.
No.
Unakufa, mimi sikutani, unakufa.
Sheria ilikuwa kali sana.
Sio sheria, sheria sasa sheria, kwani nimekuua, nimekupiga roba, si unakuwa umeondoka kisayansi.
Elezea sana kuhusiana malenga. Labda malenga ni kina nani?
Malenga tunaweza ukachukua leo hii hapa, malenga unaweza ukamuita kama msanii. Haina tofauti na msanii, kwa sababu kuwa malenga sio tu unaamka kuwa malenga, ni kipaji.
Kama msanii. Kwa hiyo ni watu wenye vipaji kama sasa hivi.
Kipaji kama leo hii hapa naimba. Ndio maana leo hii hapa kulikuwa na wale malenga waliokuwa wanafanya ngoma hizi hapo, ambao sasa wamekuja huku mwishoni. Leo wanaimba miziki ya asili, wanatumia vyombo, unaona, wanatumia gitaa, wanatumia skini, unaona, tofauti na zamani tulikuwa tunatumia ngoma za asili. Yaani tulikuwa tunatumia vitu vyote vya kiutamaduni, tofauti na leo kuna malenga. Nafikiri hata kwenye makabila mengine nimeanza kuona leo hii hapa ukienda huko ndio na maana utakuta kuna malenga wanaitwa kina Gude Gude, unaona, lakini wao walishahama kwa sababu Gude Gude yule alikuwa anacheza pachanga. Kuna ngoma ilikuwa na pachanga, alikuwa pachanga yule, unaona. Alikuwepo kina nani hawa, kina nani, kina hapatikani sasa hivi, sio. Alikuwepo Mwanakwela. Mwanakwela yeye alikuwa anacheza, alikuwa ni mnunguli. Baadaye akaingia kwenye beni. Baadaye ameingia kwenye miziki hapa wanaita miziki ya asili. Lakini inakuwa sasa sio tena kwa kutumia vitu vya asili. Wanaimba, wanasema nyimbo za asili, wanajiita malenga wa ngoma za asili. Lakini sasa ukiangalia ngoma za asili unatumia vitu ambavyo sio vya asili, bado una maana kama unapotosha umma.
Kwa hiyo unaweza ukatupa radha kidogo hata ya wimbo wa Kisukuma mmoja.
Mwana wa Shimba, mwana wa Mchobe tetele, mwana wa Shimba. Unaona?
Inamaanisha nini?
Ina maana yani mtoto wa chifu anapotoka mwana wa Shimba, ina maana mtoto wa simba.
Mwana wa Shimba ndo mtoto wa Simba.
Mtoto wa ndani kabisa, mtoto wa simba. Yani kwamba mtoto wa ndani sana, mtoto wa simba.
Sasa masuala ya matambiko japo yamekuwa yakipungua sana kuelekea kupotea kwa sababu ya utandawazi na vitu vingine, nyie kule matambiko yamechukua nafasi kubwa.
Matambiko yanatofautiana. Kuna matambiko ya kifamilia na kuna matambiko tunaweza kusema tambiko ambalo lina combine eneo. Unajua Wasukuma sisi tulikuwa hatukuwa na chifu mmoja. Mfano sisi Kahama tulikuwa na chifu Kishimba, tulikuwa na Mhanda, unaona, ina maana walikuwa wamegawanya. Kishimba alikuwa anachukua kama mjini hiyo, lakini Mhanda yeye alikuwa ametawala mpaka sehemu inaitwa Lunguya Buyange huko. Unaona? Sasa kwenye tambiko kila chifu alikuwa anafanya tambiko kwa ajili ya eneo lake. Ushaelewa? Kwa ajili ya eneo lake lote. Ina maana kama Kishimba yani anafanya tambiko kwa ajili ya eneo lake analolitawala. Huyu naye atafanya hivyo. Lakini bado kuna matambiko ya kifamilia.
Hasa hapo katika matambiko tunajua matambiko nao katika kutambika mnakuwa kuna malengo na vitu vinavyotumika. Hayo matambiko nyie kwa tamaduni zenu yanafanywa kwa malengo gani na vitu gani vinavyotumika?
Mimi nafikiri tambiko, kwa mfano tambiko la jumla. Unaona? Ilikuwa inapotokea labda miaka ambayo inakuwa na mvua hafifu, upepo nini. Unaona, walikuwa wanafanya tambiko ili kuziba upepo ule na yani wanafanya tambiko, yani kufanya sadaka ya kutekeleza kumuomba Mungu apate mvua. Unaona, na hiyo inafanyika kwetu, inafanyika mpaka sasa hivi inafanyika. Kila mwaka wanafanya.
Ehe, wanafanya kila mwaka kama unavyosema. Kwa hiyo na kile mnachokuwa na kihitaji kinatimia.
Yeah, kinafanyikiwa tena kwa kiasi kikubwa. Mfano mwaka jana ukichukulia katika wilaya, tuchukulia Kahama, Kwenye eneo letu tulifanya na tulifanikisha. Mvua zilinyesha na mahindi tulipata. Kuna sehemu zingine hawajavuna hata kidogo. Wamekuja kushtuka time za mwisho, muda ushapita, ndio wanakuja kufanya tambiko, lakini walikuja sasa. Ina maana ilibidi waje. Kwa mfano sisi tunakaa Utemini, walikuja sasa sehemu ambazo chifu wetu alikuwa anatawala. Mfano kama nilivyosema sehemu za Lunguya, Buyange na wapi, sehemu zote ambazo walikuwa anatawala Chifu Manda walikuja. Unaona bwana, tukakaa kikao, tukakubaliana, tukafanya tambiko. Mvua zilinyesha, japokuwa tumepata mfano kama viazi, wamekuja kulima viazi, miogo mwishoni, lakini sio vyakula kwa wakati ule. Lakini tayari sisi tayari pamoja na kuwa kulikuwa na hali mbaya, lakini at least tulipata chakula, tulipata mpunga, tulipata kidogo, mahindi tulipata kidogo. Tofauti. Sasa sema sasa hivi tunadharau mila na tamaduni, tunadharau. Kwanza huwezi kuzungumzia. Hata hivi ninavyozungumza mimi, kujitokeza kuzungumzia vitu kama hivi hapa ni wachache sana. Unaonekana wewe ni mtu wa tofauti. Lakini ndio uhalisia wa Mwafrika. Ndio hali halisi sisi, yani kwamba ndio tuseme kwamba ndio asili yetu sisi wa Afrika.
Nadhani mtazamaji wa Mkuti TV anatamani kufahamu zaidi, huenda naye ni Msukuma anayetazama sasa hivi, anatamani kufanya hivyo kwa ajili ya mafanikio yake binafsi, si ndio? Mnatumia vitu gani katika ufanya huo utambikaji?
Lakini sadaka. Sadaka ina maana tunachanga kama eneo tunachanga kwamba bwana hii inatakiwa tulikuwa tunafanyaje? Bwana huwa tulikuwa tunafanya hivi, tunafanya sadaka, tunachinja eza mnyama. Unaona kwamba mbuzi, ng'ombe, na ule ng'ombe sio kwamba labda mnafanya labda ni mnachanga, mnakula kwa pamoja. Japokuwa sasa kunakuwa na maombi maalumu, si ndio? Kunakuwa na maombi. Wapo wazee, machifu wapo, sio kwamba machifu wapo, wapo. Tunaomba wakati tunatoa sadaka. Hata zamani walikuwa wanafanya, wanatoa. Hata Nuhu baada ya gharika alitoa sadaka ya kuteketeza. Alichinja. Walikuwa wanafanya, lakini leo hii hapa ukifanya unaonekana kama aidha si ni kitu gani, yani kwamba ni ushamba fulani, lakini ndio uhalisia.
Unajua kila tamaduni haijalishi za kitaifa au za kimakabila au za kimkoa, unakuta kunakuwa na mifumo yao ya ndoa, mahali, kuchumbia na vitu vingine. Nyie kwenu hili limekaaje?
Kwenye kuchumbia ni kwamba imekaaje? Unajua kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika. Mfano zamani ilikuwa yawezekana wazazi kwa wazazi wanaweza kukubaliana, wewe ukaja ukaletewa ripoti, bwana, mimi nataka uoe kwa fulani, na ilikuwa hakuna discussion, baba yako amesema basi nakuwa hivyo. Anachagua kwamba kwenye familia ambao anajua yani kwamba ni familia ambao ina maadili, kwamba mwanangu ukienda kuoa pale au mwanangu ukienda kuolewa pale, unaona utakuwa umepata mme na wewe utakuwa umepata mke, tofauti na leo. Na
Sasa hivi naona pingamizi inakuwa kubwa sana.
bado unaona ilikuwa si, haikuwa hivyo tu. Unaweza ukafikia, umefikia ule umri wako kwamba umefikia umri wa kuoa, unaambiwa mwanangu, sasa hivi naona umekuwa, unahitaji kuwa na mwenzako, unahitaji kuwa na familia yako. Hivyo basi wewe unaonaje? Unaweza kusema kweli baba, na mimi kweli hilo naliona nimefikia. Kwa hiyo tafuta mwenzio, unaenda unaanza sasa kuchambua ni binti yupi, kijiji gani, na sio tu unaenda hivi hivi, unaanza kuchukulia kwanza historia ya familia hiyo. Unaona, ehe.
Sio kama sasa hivi watu wameshaelewana, uchumba muda mfupi.
Sio kama leo hapa tumekutana mitaani tu bwana, vipi? Poa, inakuwaje? Fresh. Unaona bwana, maana nimekuelewa. Sasa mtu anakuambia nimekuelewa, umenielewa si ndio nini? Viswahili vingi, nimekuelewa. Sasa nimekuelewa.
Nimekuelewa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa ndio nini?
Kwa unakuwa ni mchakato kidogo wa muda mfupi.
Sasa kutoka nimekuelewa, wameenda, wamekutana huko, wamefanya mambo yao, wameridhishana, basi wewe utakuwa mke wangu, utakuwa mume wangu. Baada ya siku mbili tatu hakuna ndoa pale.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchakato unakuwa wa muda mrefu kidogo hadi kuja kuridhiana.
Tena kipindi kile sawa, utatafuta, unaweza ukamwambia baba nimepata aidha wapi, unamwambia kijiji fulani. Sawa. Baba kabla hajafanya lolote Atatuma mjumbe ambaye ataenda sehemu kufanya upelelezi wa familia hiyo kabla hajafanyika kitu chochote. Atatuma mjumbe, ataenda kupeleleza hiyo familia ni salama, hakuna shida. Unaona, labda ni wezi, familia ni hawezi, labda unajua uchawi sijui nini, unaona vyote vile kwamba pale bwana ni salama, kijana kwa kweli hiyo sehemu ni sawa kabisa, haina shida. Basi wanakutana wazazi, wanaongea mahali, wakishaongea mahali wanapanga siku ya kutoa mahali, hata kama itakuwa ni siku hiyo, lakini kama zamani lazima itakuwa siku tofauti, kwa sababu mahali zamani ilikuwa ni ng'ombe. Kwamba ni ng'ombe wangapi watakubaliana, basi watapanga, watafanya, watatoleana mahali. Baada ya hapo harusi itapangwa, basi unakuwa umeoa kwa staili hiyo, sio kama leo.
Kuna msemo ambao umekuwa ukizuka mitaani na katika mikoa tofauti tofauti kwamba mwanamke akiwa mweupe akihitajika kuolewa na Msukuma inakuwa ni mahari inamtoka mwanaume nyingi sana. Ipoje?
Labda nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua, na hizo sio tumekuwa tumekutana nazo, mfano sisi tunaotembea tembea hivi, unaona bwana yeye, tunakutana na vitu kama vile pale kwamba eti kwamba wanaamini kwamba mwanamke mweupe ndo anayetolewa mahali nyingi kiasi kile pale. Hapana. Kwanza mahali ni uwezo wa mtu. Sasa umepata mwanamke mweupe, sasa wewe baba anataka ng'ombe 30, wewe una ng'ombe wawili, utawatoa wapi? Sukuma huwa anatoa mahali kulingana na uwezo wake yeye mwenyewe. Kweli wanatoa mpaka ng'ombe 40. Sasa mtu ana ng'ombe labda 2000 polini, huko ana ng'ombe 3000, 5000 polini, ana ng'ombe 200. Kijana wake amechunga ng'ombe zaidi ya miaka kadhaa, anataka kuoa, leo kumtolea ng'ombe 20 kwani ni dhambi? Yaani ni zawadi unampa na yeye sasa yule ambaye anakupa binti yake, anakuja kuishi kwako milele. Leo unaanza kusamanisha, kwani binadamu unaweza kumsamanisha na ng'ombe?
Mwambie mtazamaji wa Mkuti TV ambaye ni Msukuma labda hajui Kiswahili, ili aweze kufuatilia Mkuti TV na mambo mengine na ukawaga kwa the way unavyojua.
Aha, naleba wela geke Abasukuma. Kwanza tufate mila na tamaduni jise iyo twajisanga ili tukadhimeje kizazi shise isho shiliza isho tulinasho nisho shiliza. Ina maana tuleke kuiba tungwa ba tamaduni ja hanze. Wewe ulinengi wa nyimbo ja asili, basi utumile ni vyombo vya asili. Na kinu kingi nafikiri ilelo ite mwisho, nafikiri tukwendelea kuyihabarisha kuyihe taarifa ya mambo ya kitamaduni na unena kuja kukalume kukahaya gose, lakini ka ulwaleho mwichana gamanie tulenkaribisha na tuze tuungana nawe tuzidi ili kukuja itamaduni ise ya Kisukuma. Kama kulina mtu alimana zaidi kuliko nene na numwe nalikaribishwa wiza hena Mkuti TV twiza twigasha tuchambua tuelimishe jamii hususan Abasukuma abo bali mikoani bangi bali Basukuma babyali bamahe hawa bakashimanire Kisukuma nulu hado bakamanire, lakini sasa utoyo sanja sheneshi hata nulu mwene tokwine shauku ya kukoba imani lugha yakwe imana ukubi ulita nule Nsukuma afu Kisukuma ukamanire, ina maana wewe uli ntumwa wa malugha gaba mnu. Itewe lugha kabila ya Swahili, kila Mtanzania na kabila yake na mila na tamaduni jakwe. Kwa hiyo kila, yani ushauri wa neno, kila kabila itunze utamaduni wako wabo na mila na desturi ya wabo. Tukole meja kusalila lakini mila na desturi lazima ujitunze.
Kama alivyotuambia hapa kwamba hizo ni baadhi tu ya semi ambazo zimekuwa zikizuka katika jamii tofauti nje ya Wasukuma wenyewe, na sio za kweli kwamba eti mwanamke mweupe ndo anatolewa mahali nyingi. Hapana, ni kutokana na uwezo wa baba wa huyo kijana anayechumbia ndo anaamua kumtolea mahali kiasi hicho, haijalishi ni kwa mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo kama unataka kwenda Kuchumbia nini mwanamke wa aina yoyote, hilo likutoe shaka. Ulikuwa nami mtangazaji wako Laurent Corneli, na hii ni Mkuti TV kama nilivyokuambia mwanzo. Wakati kama wewe ndo wa kwanza kutazama Mkuti TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.